Bwana, niko City Council of Dodoma. Ndio ananipeleka sasa wale pokopo wanangu yani. Tukapige domo ananipeleka pokopo wanangu.
Ndio.
Yaani kwa wanangu hapa. Nilikwambia. Sasa hapo tunaenda hapo unajua hapa. Hapa ndipo kwanza nimemkaka Peter Mapunda. Kwa Peter Mapunda kuna mechi moja nakumbuka Maji Maji na kipindi kile kwa Maji Maji sasa. Maji Maji wazana
Eh. Bado hajaenda Mbeya City.
Maji Maji na Yanga hiyo.
Ah.
Mmoja bila anakufa Maji Maji. Peter Mapunda anataka kumuua Juma Abdul. Mpaka Juma Abdul alitolewa. Akaingia Sani Kesi.
Hatari. Yupo.
Bana, mimi niko ndani ya UDOM hapa, niko na mwanangu Anuari hapa. Jitu moja linafanya sana kazi. Lakini Watanzania sisi tuna matatizo kidogo. Hakuna timu ambayo watu wana matatizo kama nchi yetu. Maana mimi mtu sana wa mpira. Najua kabisa kwamba bana mpira lazima sio lazima tu striker afunge, yani sio lazima yani, unafahamu, unaweza ukawa unafanya kazi kubwa kuliko hata huyo mtu anayefunga. Siku hizi mpira anafunga fullback, unaona anafunga sentafu, tunaona bwana. Kwa sababu sisi tunafuatisha wazungu. Wazungu teknolojia yao sasa hivi ndio hiyo, anafunga fullback. Tena kama matimu makubwa pasi anatoa fullback. Yaani pasi ya mwisho ya magoli anatoa fullback. Lakini mbongo anakapasa tu midfield wa mwisho tu, hapana mambo hayo. Niko na mzee wa Mzuzu hapa. Yaani kitu ambacho ugombane na Kibacha. Yaani Kibacha ili ugombane naye Kibacha. Atoe hii hapa. Watoto wa Kitanga wala. Mafuta unayo, unataka mafuta huko nyuma. Bana hapa niko na wenyewe wanasema huyu bwana anakiwa aje mtu, kuna sehemu kuna switch huyu imezimwa. Kwa hiyo mtu aje hiyo switch aiwashe, pop, akishaiwasha safi. Peter Mapunda, Peter Mapunda, kwanza kuna kitu kimoja sijui wewe unakumbuka. Mimi kwenye maisha yangu mimi nimeangalia mechi nyingi sana sana, yani hapa naweza nikamhoji Anuari mechi nyingine hata mwenyewe aamini kama nimeziona. Naweza nikamhoji bwana Kibacha mechi nyingine hata, yani mimi naangalia mpira wote.
Sawa sawa.
Mechi zako zote. Kuna mechi moja ilikuwa Yanga na Majimaji.
Mpira uko unaendelea, lakini naambiwa kule stendi tayari wameshaloa goli moja la Singida.
Songea, mnakufa moja.
Jaribu shuti la kwa uzuri Yanga.
Unakumbuka ile mechi?
Tunakufa moja.
Mnakufa moja, goli alifunga nani yule? Alifunga nani goli la Yanga? Ajibu alipiga cross fulani, maki Ajibu yuko Yanga.
Kafunga nani ngoma?
Ngoma.
Ile ya ngoma si iko moja moja.
Ndio hiyo ambayo ndio hiyo hiyo.
Ah, moja moja.
Moja moja hiyo. Bana njaa ulomtia Juma Abdul ile mechi. Sijui ulifungwa betu. Wewe unakula madawa.
Masha.
Hamna mazoezi tu. Mazoezi.
Mazoezi Anuari unashika vipi?
Hamna nime.
Wewe ile mechi mimi niliiona. Wewe unakumbuka ile mechi?
Nakumbuka ilikuwa moja moja tena moja moja.
Hebu iangalie kwanza hiyo mechi kidogo, maana mambo mengi sisi hatutaki hapa.
Na goli moja lenye nilifunga mimi mwenyewe.
Hebu
Ile mechi yani. Mimi nilifunga goli la kwanza, wale ndio wamesawazisha.
ulimchukua mtu kupote ukadumbukia. Yaani hizi za kudumbukia kwenye mashimo hizi. Kama mimi ati hebu muangalie kwanza kwenye hiyo mechi, maana mimi sitaki matatizo mengi, maana hebu muangalie hiyo njalo tia. Ndio maana huyu bwana switch yake imezimwa.
Masha.
Anatakiwa mtu aje kuiwasha. Muangalie kidogo Peter Mapunda akifanya makorokoro yake.
Peter Mapunda Majimaji wameanza na kasi aina yake mapema mapema tu. Humudi Peter Mapunda moja wa mawingo wenye kasi kweli kweli. Mapunda jaza na babatiza, bado anao tena Mapunda.
Dar es Salaam Young Africans.
Mpira uko unaendelea, lakini naambiwa kule stendi tayari wameshaloa goli moja la Singida. Jaribu shuti la kwa uzuri Yanga. Hassan Hamisi. Mapunda. Peter Mapunda. Humudi. Marcel imejeza nzuri ile. Peter Mapunda jaza ndani kule.
Shukuru kweli kweli.
Katibu wa chama cha soka wote Manjano
Mashabiki wa Yanga wakiwa hawajui nini kimetokea.
unawapa nafasi upande wa pili waweze.
Cheza uzuri Johnson Tegete. Mapunda anaondoka maridadi, Mapunda pokea ndani huku, gonga tiki yake maridadi na kwenda nje.
Hii mechi Juma Abdul nakumbuka alitolewa.
Nakumbuka.
Juma Abdul alitolewa yeye mwenyewe alifanya hivi, yeye hivi. Akaingia Hassan Kesi. Wewe wala hujajali kwamba Hassan Kesi kaingia na mipumzi yake mipya, wala hujajali Hassan Kesi naye kwa Peter Mapunda, unakwama wapi wewe?
Hamna, sio kwamba nakwama, sikwami, sema mpira kila mtu ana mtazamo wake. Na kwamba kuna kipindi ambacho yani kwamba mtu anaweza kukutazama hivi na kuna kipindi ambacho anaweza kukutazama hivi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nakwama, lakini kwamba mpira wa kibongo si unajua una vitu vingi sana. Mpira wetu wa Kitanzania ni kwamba una vitu vingi sana. Unaweza kumuona kwamba mtu yuko kwenye performance nzuri, alafu unashangaa ni kwamba sometime yani end of the day yani kwamba yeye anakuwa hivi alafu mwingine anakuwa hivi.
Kwa sababu mbona Peter umeoa?
Hapana, sijaoa bado, lakini niko mbioni kuoa.
Sasa hivi unafanya nini? Hiyo.
Hii si ipo tu.
Hapo mambo masharti tena wachezaji ni mpira.
Na mchumba.
Una mchumba?
Na mchumba.
Manake ninachosema kwamba unakwama wapi, swali langu ni kwamba sasa hivi uko Dodoma Jiji. Ulikuwa Majimaji, ukaja Mbeya City, ukawa Dodoma Jiji. Kiukweli kabisa Tanzania, kwa Tanzania sasa mtu kidogo unapumua, kidogo unapumua ukishakuwa kwenye wale zile pacha tatu zile.
Ni sahihi.
Simba, Yanga, Azam, ndio pale kidogo unaweza kusema sasa bana wewe switch nasikia imezimwa. Sasa hiyo switch wewe utaiwasha lini? Kwanza hiyo button iko wapi mimi niiwashe? Niiwasha hapa hapa leo. Kocha Kalimangonga ameniambia ukienda huko swali la kwanza kwa Peter Mapunda muulize hivi, je, kwa nini switch yake imezimwa na iwasha lini?
Switch.
Unaiwasha lini switch?
Tichakali mwalimu wangu sema sana anapenda kunitania. Sema ni kipindi tu cha mpito, lakini naamini tu itakaa vizuri tu kwa sababu kuna muda yani kwamba inakuwa hivi, kuna muda inakuwa hivi. Kwa hiyo naamini kila kitu yani kwamba baadaye kitakaa vizuri tu.
Swali lingine la kale alisema kwamba wewe yani umelizika. Swali sio langu mimi hilo, maswali yangu yatakuja.
Ndio.
Yani umelizika, yani fresh. Wakati kwa sababu yule si teacher, nafikiri kuna kitu amekiona kwako, una uwezo wa kusogea mbele zaidi.
Ndio. Ndio.
Ila wewe yani fresh.
Sawa sawa.
Si inapatikana hii nani pamoja tarehe 100 lakini inapatikana, sio?
Ndio.
Kwa nini umelizika mapema sana?
Hapana, sijalizika. Sema unajua yule ni mwalimu wangu, alafu sometimes anapendaga sana kunifuatilia. Kwa hiyo waga muda mwingine nikiwa nimejisahau anakuwaga ananipa hope ya kuweza kubadilika, kuweza kufanya kitu kingine tofauti na hivyo. Naamini kabisa nitafanyia kazi maneno yake.
Kwa hiyo yuko sahihi.
Yuko sahihi kwa sababu anavyonijua yeye tofauti na anavyoona sasa hivi. Kwa hiyo naamini kabisa yani kwamba nitafanyia kazi maneno yake na itakaa vizuri tu.
Rasta zile kwa nini ulinyoa vile vinywele vyako?
Zile huwezi kwenda kanisani. Kwa hiyo sometimes sasa kanisani ukienda zile unakuwa unazuiliwa. Kwa hiyo nimezitoa hizo kwa ajili ya kwenda church.
Kwa nini sasa hivi ndio uzitoe kwa ajili ya kanisani? Kwa nini ukuzitoa pekee kwa ajili ya kanisani?
Kuna kipindi ambacho huaga naamini kabisa kipindi hiki ni sahihi, napata muda wa kuweza kwenda kanisani kumwabudu Mungu. Kwa hiyo kuna kipindi kingine najizuka ndo kama vile nakuwa nafuga rasta. Lakini kuna kipindi nikizitoa zile yani kwamba naenda sana kanisani.
Rasta na kanisani zinahusiana, yani na ibada zinahusiana nini?
Sisi kwenye zebu letu kule Roma kule hawaruhusu kwenda nazo zile. Wanakuwa wanakuangalia kivingine.
Vipi maisha ya Dodoma?
Maisha Dodoma yako fresh. Maisha Dodoma mazuri yako fresh kabisa yani.
Yako fresh kabisa.
Yako fresh.
Vipi katika yani vipi katika kikosi chenu? Maana naona mnafanya vizuri kidogo. Au sio?
Yeah.
Wewe hivi hii timu ulikuja kuipandisha au umekuja wakati washapanda?
Mimi nimekuja wakati washapanda. Msimu uliopita si nilikwambia City.
Ulikuwa Mbeya City.
Ndo nimekuja msimu walivyopanda.
Nini, kwa nini umeondoka Mbeya City? Umewashia msiba wenzako kule saizi hawaeleweki kama vile Kibacha na kosti yake.
Mpira unajua mpira ni biashara, alafu sometimes unakuwa unabadilisha mazingira, huwezi ukakaa sehemu moja tu, yani kwamba muda wote, yani kama wewe ndo mwenye timu vile, mchezaji unakuwa unafanya kazi hapa unakwenda sehemu nyingine, maisha ndo yako hivyo yani.
Hivi huyu unayemsimulia hapa, huyu unayemsimulia hapa Peter Mapunda, unamwona wewe hana akili huyu anayekusikiliza hapa, eti kwamba eti mpira sometime unabadilisha mazingira, wewe umedhulumiwa huko, unasema unabadilisha mazingira, umedhulumiwa vipi? Yaani wewe mazingira ubadilishe wewe kabisa. Mbeya City mzigo upo, utaweza kaondoka.
Inategemea. Unaweza ukaondoka vile vile na unaweza ukabaki.
Bana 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 hapo
Sasa Mbeya City mimi nimekaa misimu mingapi? Si nimecheza muda mrefu sana pale.
ndio. Kwa hiyo wewe Mbeya City amani, unaona kubadilisha mazingira.
Kwa hiyo sasa nimeamua kubadilisha mazingira tu kwa sababu nimekaa muda mrefu sana, nikaona ngoja nikajaribu na upepo sehemu nyingine.
Maana sasa hivi Mbeya City unaona wachezaji wengi hawana experience. Mbeya City ni timu nzuri sana. Timu nzuri sana. Wana watoto wao hatari. Lakini inakuja kitu inaitwa experience. Yaani Kibacha huwezi kumfananisha na beki aliyosajiliwa msimu huu. Tofauti. Kibacha ndani ya box anaweza akanywa. Yaani mtu anakuja sasa akaiminya hapa.
Ni sahihi.
Tayari kwa sababu ubongo wake, lakini mtoto alosajiliwa msimu huu inapokuja ndio inavyoondoka. Ndo analimenya linaingia golini. Kwa hiyo experience Mbeya City wachezaji wengi hawana. Anuari, huu mwili wako kwa nini kuutumia? Hii mili inapatikana sana Kameruni, West West huko.
Tunakutumia.
Hii nini tena basi na mambo bana. Hapo tu, yaani sisi hapo ndio mnanivuruga. Naomba maelezo ya haya kwanza.
Hii ni style tu imewekwa yani. Yaani kwamba mchezaji mpira uonekana ni
Kwa hiyo umeenda saluni, mwambie mtu wa saluni nichore kidogo.
niweke kidogo tu.
Ah, isizidi kidogo. Ah, hapo imezidi Sawa, maana hata Mane, hata Sadio Mane saiweka, lakini Mane yake ndefu sana mpaka chini.
Isizidi hapo hapo.
Au kama Mane bwana, kweli bwana.
Hamna bwana, hamna bwana.
Mane sana kiduku. Mimi bwana staili ya wachezaji ninaoipenda sana, sitaki kuwa mnafiki. Napenda mimi mitindo nikiiweka naona nachekesha watu. Ila mtu mwingine akifanya napenda. Katika wachezaji wote ambao walifaisha staili zao, Kibacha na mzuzu wake. Kibacha, Athmani Idi, Chuji, mimi mwenyewe nina maradhi
Na mizuzu.
na vizuzu. Kibacha anakuja kwako Anuari. Kabla ya jiji ulikuwa wapi?
Kabla ya Dodoma Jiji, mimi nipo Dar es Salaam tunacheza ndondo.
Kwa nini za ndondo mdao hivi nyinyi ndondo ina ndondo ujue inaumiza unajua.
Sasa hiyo unachonga ila sometimes unajua mpira unakuwa ni connection. Mimi baada ya kukutana na Nico Kiondo ndo yani baada ya kwa sababu nilikutana na Nico Kiondo kwenye Ndondo Cup. Wao kwa na vijana Ranger. Baada ya kuwa nikapiga sana kazi.
Ukafaa sana kazi.
Nico Kiondo akaniita.
Njoo dogo njoo.
Twende vijana Ranger. Nikamwambia sawa, lakini nitakujaje? Akaniambia wewe usiwaze, njoo hadi Kimanga, Kimanga ndo utanikuta mimi, tuondoka wote nitakupa kama Ha?
Wewe mtu wa Tabata. Wewe uko Tabata.
Mimi niko tu Buguruni huku chini huku huko.
Mama yangu. Mbona kuvula kiwembe una?
Aya. Nico Kiondo baada ya kunichukua kunipeleka vijana Ranger, nimecheza vijana Ranger ila sijacheza kwenye ligi yao daraja pili, nilikuwa nimecheza tu kwenye Ndondo Cup nikaiendelezea. Baada ya kuendelezea Ndondo Cup akaniambia njoo Simba B. Akanichukua hadi Simba. Simba napo nimecheza lakini Simba bado sijasaini.
Simba akina nani ile Simba B akina nani?
Sema nilikuta tu kwa shanza kuondoka ondoka, nilimkuta yule Rashidi Juma, nilikutana na Kevin Faru. Sema wengi wako kuondoka ondoka kupo.
Sawa, ndio ushacheza Simba hiyo tena
Baada ya kukutana na watu bado kusaini bado sijasaini. Akaniambia unaweza kunini kwenda labda nje ya mkoa huko kwenda kufanya majaribio. Nikamwambia kwa sababu sasa hivi mimi natafuta riziki afu yani hapa timu B you know.
Alafu bado mdogo, hata sura lako wenyewe mdogo, hata mimi karibia miaka 17 nakubali.
Ikabidi akaniambia unaweza kwenda Dodoma, nikamwambia naweza. Ndo hapo kuja Dodoma kuja kufanya majaribio 2017.
Ufanye majaribio tiki.
Kufanya majaribio akanielewa, basi nikaendelea kwenye ligi 2017 nikaanza nayo.
Tanzania wachezaji wengi sana wana talent. Kinachokwamisha connection, kimemo. Kwa hiyo wewe Nico Kiondo kwenye maisha yako utamsahau.
Yani wewe ni katika maisha yangu ni Kiondo ni kocha mmoja alinitoa kwenye hali yani ya chini kunileta kwenye connection ya mpira wenye mashindano yani zaidi.
Kwa hiyo hii ni dream comes true. Yani kwa sababu kutoka kwenye ndondo mpaka ligi kuu, Na kwenye ndondo kuna watu sana unajua eh?
Sahihi.
Kwa hiyo sometime sisi mawakala feki sisi tungekuwa tunatembelea kwenye mandondo mandondo mtu tungepata watu.
Kwenye ndondo kuna watu yani, afu katika mpira si unajua kuna wale watu wa mechi yani ya ligi, kuna wengine ndo waweza mazoezi. Kwa hiyo unajua wewe uangalie.
Uona kabuguruni gani?
Mimi Buguni nakaa huko Spenko kabisa chini huko.
Sasa kwa nini hujakuwa mwizi au ulifanya au kwa aina mpango?
Hamna.
Wewe sio mchezo, sio mchezo unaotaja.
Sasa hamna, sasa kuna muda mwingine mtu kufuatilia washikaji zako wengine wanakuwa ndo harakati zao ndo hizo, labda kuiba au hapa na pale na kwa.
Au hujawahi kuiba hata siku moja. Alafu uzuri vya bodi, unajua vya bodi wenyewe hawanaga time na makorokoro mengine. Unajua ukishakuwa chaboli kusoma utaki, wanawake ndo itokee tu. Unajua mpira kwa sisi wa Tanzania, mtu akishakuwa chaboli, mzazi una jinsi, bora tu umsapoti dogo. Usipomsapoti dogo, madhara yake ni makubwa, sababu huyo mtu yani shule haendi, alafu nyinyi uzuri hamwezi kuwa wezi, huwezi kuwa mwizi na wale washikaji zako. Sababu gani? Wewe kwenye ndoa unapata 50,000 30,000. Kwa hiyo kila weekend wakikaa 50,000 30,000 zipo, ndio maana unakuwa sio mwizi. Kibacha,
Yeah.
niambie, utakitabu mwenye Kibacha wangu, ukaachana na kosti yako, ukaja kuipandisha timu yako mwenyewe. Tena nakumbuka uliniambia kabisa, kwa sababu nikamwambia Kibacha vipi uko hapa sikuoni? Nikamwambia mimi bwana ngoja mwenzangu Dodoma nikapandishe timu. Na ni kweli umekuja huku unapandisha timu. Swali langu la kwanza, Kibacha una kitu gani timu nyingi ukienda unakuwa captain?
Kwanza mimi obvious, kwanza mimi ni mchezaji ambaye napendaga sana mambo mazuri. Ina maana kwamba timu ili ifanye vizuri inabidi kuwe na hamasa. Kwa hiyo mimi hilo ni jambo ambalo katika moyo wangu lipo toka kitambo, watu ambao nimekuwa nao wananijua. Sipendagi kufungwa, sipendagi kitu kibaya nikitokee katika maisha yangu yote ambayo mimi naendelea. Kwa hiyo nilipokuja hapa, mwalimu Makata ambaye ni mwalimu ambaye nimekuja kufanya naye kazi, lakini wakati natoka Tanga niliwahi kumwambia mtu wangu wa karibu kabisa kwamba katika walimu ambao nimeona wamefanya vizuri sana katika maisha ya mpira wa Kitanzania, mmoja wao ni mwalimu Makata.
Makata, ni kweli uko sahihi na kuunga mkono.
Kwa hiyo acha nikajaribu kufanya naye kazi, inawezekana ikawa ndio njia sahihi mimi kupita. Ni kweli nimekuja nimekutana naye daraja la kwanza, amenisajili yeye. Pamoja na kwamba nilishawahi kucheza Dodoma, lakini Makata ndo alinitaka mimi nikaja Dodoma. Nimekuja nimecheza ligi msimu huu wa daraja la kwanza nikiwa kama nahodha msaidizi. Nilianza kama nahodha msaidizi. Baadaye katikati kukatokea mabadiliko, akanipandisha kuwa nahodha mkuu. Timu iliendelea kufanya vizuri na mpaka tukafikia malengo, timu ikapanda ligi. Kwa hiyo tunashukuru tena, akaniamini tena kwa ligi kuu kuwa nahodha wake mkuu, na mpaka sasa hivi kama unavyoona tunaenda vizuri na tunafanya kazi vizuri na mwalimu. Lakini hata mimi kama mchezaji nimefurahishwa sana na maisha ya Dodoma, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia Dodoma ni kama nyumbani. Yaani Tanga na Dodoma sioni tofauti, nikikaa Dodoma na enjoy, nikiwa Tanga na enjoy. Lakini nashukuru kabisa, yani Dodoma ni sehemu ambayo imekuwa katika hali nzuri sana hata ya kiperformance.
Au sio? Vipi kuhusu vyakula? Maana Tanga sio mchezo, pwani na huku kidogo tofauti. Vyakula unaenda navyo sawa?
Ni kweli kuna tofauti kubwa sana kwa sababu kama Dodoma chakula sana ni, yani watu wanakula sana nyama sana ya ng'ombe mbuzi, ng'ombe mbuzi, tofauti na kwetu.
Ya.
Mimi Tanga naweza kukata miezi 6 mwaka, naweza kaa labda nyama nimekula mara mbili tu ndani ya miezi 3 minne.
Vitu ya chapati nini?
Chapati, chapati.
Umeenda kwa Mpemba pale kidogo kula ngisi.
Sisi tunakunywa sana chai asubuhi, chai, ukila chakula kizito mchana wali ama ugali, uje jioni utakunywa tena chai.
Kwa hiyo vyakula vyepesi. Yaani ukipiga chai asubuhi, mchana ukipiga lazima usiku urelax.
Usiku unapiga una relax.
Lakini huko unaweza kupiga mchana mzigo mkubwa, usiku mzigo mkubwa.
Huku asubuhi chai, mchana kama ugali, uje usiku kama utakula wali, uje ni ugali tena.
Bwana, hii ni Soka Kijiweni, niko na wanangu hapa Anuari, mzee wa Buguruni. Alikuwa mwizi kidogo afu baadaye akaacha, akaamua kupiga zake soka na mpaka leo yuko, lakini tunakushukuru sana bwana Niko Kiondo.
Sahihi.
Yaani sana Niko Kiondo. Niko na mtaalamu wa mzuzu hapo bwana Kibacha. Yaani ugombane naye utoe huo mzuzu. Bana, nimewafunga Kibacha JKT Ruvu.
Goli 2. Kwa sababu JKT Ruvu na Dodoma Jiji mnakaa sehemu moja. Kwa hiyo mechi obvious lazima itakuwa ile nginja nginja, na mechi nimeiona mimi kwenye TV.
Kali.
Azam TV si ndio kiboko yao bwana. Hawakutisha Azam TV.
Hawana tisha.
Sasa bora msemaji
Wanatisha.
Wanatisha kwa sababu ndo watu ambao wameleta mapinduzi sio ya mpira.
ya mpira.
Ya, mapinduzi kwa sababu sisi miaka ya nyuma tulikuwa tunaanza kucheza, wakati mimi naanza kucheza ligi kuu ilikuwa haiko live.
Kabisa.
Sasa hivi ina maana hata familia yangu ina enjoy nyumbani. Mimi nafanya kazi huko.
Ya wakikumisi sana kwenye TV.
Ya, wananiona.
Baba yule, baba yule.
Pakubwa kujitegemea.
Azam TV kuna mechi moja nikuchekeshe, ilikuwa ya Coast. Upo wewe. Coast anashuka hiyo Mkwakwani. Sawa?
Ndio.
Sasa sisi Azam TV ikishafikia ule muda wa timu zinashuka shuka ule, mara nyingi tunakuwa tunarusha game zaidi ya game 6 au 7.
Ndio,
Sawa, kwa wakati mmoja. Sasa hivi tunarusha game nyingi zaidi. Kwa hiyo sasa tukaambiwa Coast mechi yake akifungwa Coast ameshuka. Akitoa draw Coast anatakiwa sijui ashinde sijui na nani huko anatakiwa sijui afungwe vile. Kwa hiyo tukapeleka live sijui MajiMaji ilikuwa kule, afu tukaenda stendi, tukaenda na Coast. Sasa watu wa Tanga wenyewe walijua kabisa ile mechi itakuwa haiko live. Kwa hiyo sijui mlikuwa mmejipangaje wenyewe kina Kibacha, sijui ndio hivyo tena kumpiga mtu kisu Kariakoo mchana saa 7 kudhurumu. Ma wanaona basi lile la Azam TV linaingia ndani. We, hiyo mitusi tulotukanwa kwa mara ya kwanza. Wewe mechi kibao ndio kwa mechi hii tu. Kwani mechi hii pekee yake? Kwani kuna nini? Yaani kuna nini?
Kuna mipango.
Sasa mpango ya nini? Sisi tunarusha mechi live. Wamekasirika viongozi siku ile, sijataka kuamini. Costa akashuka. Kwa hiyo hata kuonyesha mechi live, achana na nyinyi kufaidika. Nyinyi mnafaidika sana na mechi kwenda live. Kuna vitu vingi sana. Sawa?
Sasa
Pamoja nyinyi wauni wauni wagamnaga mipango hiyo, lakini mfano kama dogo hapa Anuari ana uwezo akapambana na vipande vipande vyake, yani kile kitu chake kizuri tu anakikata hivi na hivi na nini. Huko Mazambia, mama Kenya, mawapi huko. Mara tu Anuari hayupo mjini hapa. Hivi dogo yuko wapi yule? Jumaa nafikiri yuko Zambia. Hali imekuwa mbaya Yanga tu pale, kapiga simu moja tu. Amempekea vipande huko wakala wa Zambia, njoo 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 njoo. Lakini nyinyi vipande vile vya mpira vita. Huyu kuna mechi moja alisumbua sana Yanga na nani na MajiMaji. Hajai kuiona mpaka leo. Na hata habari nayo hana.
sema hata sisi Tanzania
Mzee wa switch kuzimwa.
watu wenye uwezo wa kifedha bado hawajaamini katika biashara ya mpira.
Na upo sahihi Kibata, biashara ya mpira Tanzania bado
Bado, kwa sababu yani mimi nishawahi kwenda Asia. Nienda Dubai, nikaenda Oman.
kucheza.
Nilienda trial.
Try.
Lakini nishaona mazingira ya kule aina wachezaji waliokuwepo, alafu nikapiga hesabu zangu na wachezaji ambao wana perform huku. Sababu kule kipato kipo.
Of course yeah.
Nikiwa kusajiliwa kule mshahara wake sio mshahara mdogo ya.
No.
Nono sana. Sasa nikiangalia performance ya wachezaji wa kule na huku kwetu, yani siamini mpaka leo ukituunganisha hata sisi wachezaji kama mimi binafsi, kuna wachezaji nawaona ambao wako kwenye performance, kwa mfano kama mchezaji kama yule wa Simba huyu fullback huyu Kapombe.
Kapombe, Shabalala.
Yani siamini kwamba yule anashindwa kucheza mpira Asia, yani kwa sababu usiende huko Uingereza wapi kwa Samatta alipoenda wapi Turuki. Nenda huko Asia. Yani kwa nini performance yake inashindwa kwenda kucheza hata Asia?
Watanzania nafikiri wana matatizo kidogo. Yaani unaweza kusema Kibacha uko sahihi. Kwanza Tanzania tuna matatizo ya mawakala kweli. Mawakala nafikiri Tanzania wako wachache sana. Alafu hao wachache wanataka wanyenyekewe kuliko ujue ndio mwenye kipaji ujue.
Ndio.
Yaani mimi hata umeona yule Mendes sio ndo sio nani wewe sio nani yule hao mawakala makubwa au mtu Ronaldo ndio yuko chini yake sijui Pogba sijui au kina Mendes. Sawa?
Sasa wewe umeona mchezaji kama Kev Yondani. Yaani ni mchezaji ambaye kwenye nchi hii ukiunganisha, sababu hakuna CV kubwa katika maisha ya mpira kama national team. National team ndo kila kitu. Achilia mbali mafanikio ambayo unapata.
National team.
National team ndo kitu cha Kwa sababu ukiuliza huko professional ukaenda kwenye masuala hayo ya usajili, wanauliza nchi inamtambua.
Kashika sana moyo, Mungu ibariki.
Huyo ni mtu ambaye amecheza hii nchi mpaka basi. Lakini unakuta usajili unakuisha, hata timu ya kucheza anatafuta. Yaani ni kitu ambacho akiingia akilini.
Sasa hivi nakupa vimbwanga vya wanasoka. Mwangalie mzee wa switch kuzimwa.
Peter Mapunda Majimaji wameanza na kasi aina yake mapema mapema tu. Humudi.
Young Africans.
Mpira uko unaendelea, lakini naambiwa kule stendi tayari wameshaloa goli moja la Singida. Jaribu shuti la nakoa uzuri Yanga. Hamisi Mapunda. Peter Mapunda. Marcel imejeza nzuri ile. Peter Mapunda jaza ndani kule. Peter Mapunda. Peter Mapunda anaitanguliza Majimaji. Dakika ya 54. Majimaji wanaandika goli. Watu wakishukuru kweli kweli.
Katibu wa chama cha soka wote Yanga Chale.
Mashabiki wa Yanga wakiwa hawajui nini kimetokea. Majimaji wakiruka kwa raha, shamra shamra na nderemo.
Ukiangalia vile ambavyo Marcel Bonventure Kaheza aliipiga pasi ile ya mwisho kwa Peter Mapunda ambaye tangu mwanzo tumekuwa tukimzungumzia hapa. Pascal Kabombe ni mchezaji ambaye ana kasi sana, na unaweza ukaona kwamba Juma Abdul Jafari hakuwa kwenye eneo sahihi kufanya clearance ya mpira ule, na wakati golikipa Yusuf Rosani akienda kukaba nia posti, Peter Mapunda anapiga kwa guu la kushoto, anauweka far posti, mpira ambao unakuwa ni mwingi, unamshinda Yusuf Rostan, unakwenda kwenye kimia na kuipa uongozi klabu ya Majimaji.
Huyu ndio Peter Mapunda.
Ila leo kaliongala na iwasha switch, na washa switch sasa hivi kali na kuahidi na washa switch. Ngoja nitafute switch ilipo, switch iko wapi? Iko wapi switch? Ipo. Oh! Imewaka.
Switch imewaka.
Switch imewaka.
Ah, ila roho.
Eh bana, chao.